Sijui nikifananishe kifo na kitu gani ndio hata wewe unielewe. Labda nikifananishe kifo na kikombe kilichojazwa shubiri kuchanganywa na mwarobaini pamoja na kitozi. Ila hata hivyo haiwezi ikafikia ule uchungu mtu huhisi wakati amefiwa na kipenzi chake. Sijui kifo nikifananishe na nini. Mpenzi mtazamaji wa Vipaji Online TV, hasa Mtanzania, wacha nichukue fursa hii kama Ua la Africa ambaye huwaletea vipindi kutoka nchi ya Uarabuni, nikwambie pole. Niwaambie pole wafiwa, niwaambie pole Tanzania, niambie pole East Africa, niambie pole Afrika nzima. Mimi mwenyewe kifo cha John Pombe Magufuli kilinitoa machozi, kiliniliza, kiliniumiza hadi dakika hii ninayoongea. Nimejitia nguvu sana hadi kuongea ili nao ujue ninachokihisi moyoni mwangu. Nakumbuka ilikuwa saa 9:30 wakati mimi huamka ili kuomba rozari ya huruma kwa ajili ya familia yangu. Nilichukua simu ili kuangalia wakati kama kweli umefika, maanake mara nyingi huwa siweki alarm, huwa naamka tu automatic, na nikiamka huwa ni saa 9:30. So kuchukua simu nikapata dadangu ameandika kwa WhatsApp group ya nyumbani, hatunaye tena mjomba Magufuli. Na dada mwingine akaandika RIP. Nililia, uchungu ulionijia moyoni ulinifanya hata kusali hiyo siku sikuweza. Ninalo jukumu la kuamka, kusali na pia kuandika sala katika grupu ya familia, lakini hiyo siku nilishindwa hata kusali hiyo rozari ya huruma. Nililia, niliingia bafu, nikaoga huku machozi yakinitiririka. Wenzangu walipoamka waliniona nalia, wakaniuliza. Wao walifikiria ni mtu wa nyumbani, ni mtu wa karibu, but nilivyoambia ni John Pombe Magufuli, wawili walishtuka, wakanambia acha utani, acha kuongea hivyo. Lakini mmoja akacheka akanambia, so unalia kwa sababu ya rais ambaye si wenu? Nikamwambia ni vile huelewi Kiswahili, ungekuwa unaelewa Kiswahili na kufuatiliza at least vile John Pombe Magufuli alivyokuwa anaendeleza Tanzania, usingecheka. Lakini baada ya muda hata yeye akaniuliza tena, Pombe yule wa Tanzania? Nikamwambia naam. Hata yeye machozi yalimtoka. Sijui mara kwanza alikuwa amefikiria nimeongea kuhusu rais yupi, lakini machozi yalimtoka. Kifo cha Magufuli kimetia wengi majonzi, kimetia wengi simanzi. Tungekuwa tuna uwezo basi Mungu atuulize, nadhani tungepatia hata uhai wetu ili Magufuli aishi. Ila mapenzi ya Mungu kwetu ndio hayo, yana uchungu, ni kikombe hatuwezi tukakinywea. Lakini kama Mungu alijiapiza mwenyewe akisema, hakika mwanadamu utakufa, hatuna njia ingine isipokuwa kwamba kuna siku tutalala, kuna siku tutarudi katika mavumbi. Mjomba Magufuli hakuwahi ogopa kifo. Ndio maana hata katika maongezi yake alikuwa akipenda kusema kuna siku tutakufa, hata mimi nitakufa, lakini tusimsahau Mungu wa Tanzania, tusimsahau Mungu. Na katika kusali kwetu tumweke Mama Samia ambaye ni rais wetu sasa mikononi mwa Mungu. Tuiweke familia ya Magufuli, Mama Janet pamoja na watoto, tuwaweke mikononi mwa Mungu, ili katika kuomboleza kwao na katika kuomboleza kwetu tusikufuru wala tukasema Mungu hayupo. Kwa heri twakuaga, Watanzania tunalia, kwa heri twakuaga, hata Wakenya tunalia, ijapo tuna huzuni, hatuna budi kusema kwa heri, ijapo tuna huzuni, hatuna budi kusema kwa heri. Nitabaki kuwa wako Ua la Africa.